Ndugu zangu, tunashauriwa sana sana sana, sisi tulivyoumbwa tubaki hivyo hivyo. Kama mi mweusi, haya, siwezi kuwa mweupe, nishaumbwa mweusi, basi ndo niko hivyo ndugu yangu. Mi mnene, haya, ndafanya mazoezi labda, lakini vitu vinaitwa surgery tuachane navyo, kwa sababu kuna madhara makubwa sana. Si madhara tu, lakini inaweza ikatokea ukafariki kabisa. Ndugu yangu Ricky, ulivyo baki hivyo hivyo, usiseme sijui unataka six pack za sijui jijichane hivi sijui, hiyo mbaya ndugu yangu.
Hamna six packs ukizihitaji unaenda tu gym.
Unafanya mazoezi.
Unaenda gym unazipata. Wala hazina uongo uongo bana.
Siku hizi wanakunywa dawa.
Unaenda gym unazipata.
Anyways, story ni kwamba kuna mrembo anaitwa Christina Ashten. Huyu alikuwa anafanya surgery ili afanane na Kim Kardashian.
Yeah.
Na amefanya surgery kadhaa. Mpaka sasa hivi tunapozungumza amefariki.
Yeah.
Akiwa kwenye zile process za yes.
Ku recover. Okay.
Amefariki na amefariki akiwa na miaka 34 tu, mdogo kabisa.
Ya binti mdogo ambaye naamini alikuwa na ndoto nyingi sana za kuzipambania, lakini anapoteza ndoto zake kwa sababu ya vitu ambavyo pengine angeweza kuvicontrol na mambo mengine yakaenda.
Alikuwa ni modo pia.
By the way, tutaenda deep zaidi kuhusiana na hilo. Tusisahau Rick Media inapewa nguvu za kutosha na Webline Computers ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Unaweza ukacheki Instagram, unapatikana kama Webline Computers, lakini pia kwa simu nambari 0656101006, lakini pia 0754 20 50 20. Unaweza ukawapata kupitia platform zote, wanapatikana TikTok, wanapatikana wapi, lakini duka lao lipo Kariakoo, mtaa wa Uhuru na Kongo. Ukifika pale bana, utapata laptop, computers pamoja na accessories zote za kompyuta ambazo wewe unazihitaji. Sarafina, bidada yako kayazua, mwisho wa siku ndo hivyo.
Ashton G bana, Ashton G, kidogo hii imeshtua wengi sana. Nilikuwa naangalia hapa kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Yeah.
Kiukweli anafanana na Kim. Yaani kwa hizo surgery alizopitia kadhaa, kuna namna fulani sura yake ilikuwa inafanana na Kim Kardashian. Nilikuwa napitia pitia kwa Kim Kardashian kama atakuwa amepost chochote ku respond kwenye hizi taarifa, lakini mpaka sasa hivi sijaona chochote. Lakini labda tumpe muda, ila ni dada ambaye ana exist kwa muda mrefu na wala sijawahi kuona kama Kim amewahi kumzungumzia kwa chochote. Lakini ni mrembo ambaye kwanza ni modo pia. Sijui amekuwa inspired na Kim Kardashian.
Modo labda pengine imekuwa inspired na Kim Kardashian, yes.
Yes, lakini pia nashindwa kuelewa kwa nini alitamani kuwa kama Kim Kardashian.
Of course Kim ni star, pengine kuna endorsement nyingi sana alikuwa anazipata kupitia brand ya Kim Kardashian, kuonekana kama Kim Kardashian. Unajua ukifanana na mtu inawezekana sometimes watu wasipate nafasi ya kufanya kazi na Kim wakataka kufanya kazi na wewe kwa sababu tu unafanana na Kim Kardashian. Lakini pia kuna ile prestige tu ya kufanana na Kim Kardashian.
Lakini pia urembo, labda alikuwa anapenda urembo na nini.
Urembo. So na kweli watu wake wanaomfanyia surgery kiuhalisia walifanikiwa kwa asilimia kubwa sana, walifanikiwa kwa sababu
Unaweza. Kwa sababu the girl looks like Kim Kardashian.
serious kabisa 100%. Yani kuna vitu vichache tu vile labda kidogo kifua kikubwa sana, wembamba sana, yes, ndio unaweza kusema tofauti, lakini kiuhalisia Bi Ashten bwana anafanana kabisa na Kim Kardashian.
Kasoro kifua labda na ule wembamba sana kiunoni hapa.
Alifanikiwa kwa asilimia kubwa. Sasa sijafahamu nini ambacho alikwenda kukifanya safari hii, kwa sababu kwa picha tu za nyuma ni wazi kwamba anafanana naye. Sasa sijui.
Labda alikuwa anapunguza, labda sijajua exactly kwamba alikuwa anafanya kipi hasa, lakini nafikiri baada ya muda alikuwa anaenda kurudi tena kwa madaktari kwa sababu hiyo. Lakini issue kubwa ya msingi hapo kinachotokea ni kwamba kifo chake kinakuwa kama kina utata, kwa sababu familia yake inasema kwamba kwa sasa hivi hawatatoa details zaidi ya walizotoa, lakini ni kwamba wanafanya uchunguzi nini hasa kilitokea mpaka kupelekea kufariki kwake.
Kina utata. Yeah, kina utata.
Chanzo cha kifo chake wanasema ni
Ni heart attack, amepata mshtuko wa moyo.
mshtuko wa moyo.
Yes.
Na wao wanasema kuna procedure ambazo lazima atakuwa amefanyiwa mpaka kitokee hicho kitu.
Na pia nimeona wanasema kwamba Aprili 20 ndio walipata taarifa kutoka kwa madaktari kwamba yes, ndugu yenu hayupo katika hali nzuri, ana matatizo, amepata mushkeli katika zoezi la surgery.
Ambapo ilikuwa ni Alhamisi iliyopita.
Sasa pia kwa tetesi ambazo ziko chini ya carpet zinasema kwamba inawezekana pia ikawa imefanyika makusudi, yani kama ni vitu ambavyo vimefanyika kimakusudi, sio kwamba ni matokeo hasi ya surgery ambayo alikuwa ameenda kuifanya bidada huyu.
Sema vifo vya hivyo mara nyingi huwa vinakuwaga na malalamiko, unajua Familia haikubaliki moja kwa moja kwamba okay hii imetokea yani, na hata Ashton mwenyewe aliwahi kusema kwamba familia yake ni familia ambayo inampenda, inamsupport. Kwa hivyo kwa vyovyote vile, kwa sababu watu walikuwa wanashangaa, hey, inakuwaje unafanya surgery hivyo? Yani Familia yako vipi? Kwa hiyo akawa anajibu kwamba familia yake iko sawa kabisa na hicho anachokifanya, kwa sababu wanapenda kumsupport na wanapenda kumuonyesha mapenzi. Lakini pia nataka kurudi kwenye issue ya surgery. Tuna dada wengi sana, sio Bongo, hata duniani, ambao walifanya surgery.
Bongo.
Kwa mfano wifi yake Kim Kardashian, ambaye amezaa na kakake wa kiume, Blac Chyna. Blac Chyna juzi kati tu hapo alianza kutoa hayo mambo aliyofanya surgery.
Ataki stress.
Sijui kifua, sijui makalio, mara anafuta tattoo. Kuna vitu ambavyo mwenyewe anasema haviko sawa kwake. Anatoa yale mambo ambayo ni artificial kwenye mwili wake. Na tukaona baadaye akaenda kubatizwa. Ukimuuliza story behind, atakwambia she just want to be herself. Yaani kuna namna utavyotaka labda huu mkono ukaaje sijui, lakini end of the day utakuja kujitamani wewe wa mwanzo. Unazijua zile?
Yeah, of course.
Yani kwamba tunafanya surgery lakini mwisho wa siku tutakuja kutaka kurudi kuwa watu tuliokuwa mwanzo. Kwa sasa hivi kwa mtu aliyefanya surgery ataona wanachekesha wale.
Okay. Wanachekesha. Yes, of course.
Hajakutana na daktari professional. Kuna maneno kama hayo, lakini sidhani kama iko sawa sana.
Yes. Yes, kuna comment kutoka kwa bidada huyu ambaye yuko addicted sana masuala ya surgery, ambaye juzi kati hapa ilibakia nusura naye afariki dunia baada ya kutaka kufanya upasuaji wa kuweka rekodi ya kuwa mwanamke mwenye uke mkubwa zaidi. You understand? Anaitwa Magdalene. Sawa? Yeye ameandika kwamba mtu huyo nilikuwa simfahamu, of course ameandika kwamba I don't know her but I would always just randomly see her on Instagram and think she was real pretty, but that is so sad, she just died from plastic surgery. Akaendelea kusema kwamba it is so scar because you really just never know when you are going to die from surgery. Umeelewa kwamba kwa hapa kifupi tu anasema kwamba nilikuwa simfahamu, lakini nimekuwa nikiziona picha zake mitandaoni jinsi ambavyo yupo na vitu kama hivyo, umeelewa?
Yeah, lakini alikuwa anamuona Instagram.
Na anasema kwamba inatisha kuona kwamba unakuwa hujui kwamba lini utafariki kwa sababu ya surgery.
Lini utafariki?
Na hii ni kitu ambacho yeye yuko addicted nacho. Yeye amenusurika, unaambiwa, baada ya kutaka kufanya upasuaji huu wa kuwa mwanamke mwenye uke mkubwa zaidi duniani.
Lakini nimeona GoFundMe wamemchangia pesa Christina kwa ajili ya mazishi yake.
Amenusurika. Lakini pia nimeona familia imesema kwamba haiko tayari kuzungumzia chochote kwa sasa juu ya kifo chake mpaka pale watakaposettle, watakapofanya mengine. So kikubwa ametoa taarifa kwamba hatuko naye tena muhusika, mambo mengine yaendelee, na pengine watakuja kuwa na detail baadaye nyingi zaidi.
Sema kuna madaktari ma professional surgery.
Nenda wewe kafanya.
Mimi I'm okay. Do I look like ugly? No, I'm not ugly. I'm beautiful. I don't need that.
Well, drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Nilikuwa na Sarafina Jerry behind the camera, naitwa Monsul and this is E-Trending ya Rick Media. Bye bye.